Ni takriban ni mbuzi wasiopungua 200 na ambao tumewatoa kutoka mikoa mbalimbali Tanzania bara, na tumewaleta hapa kwa ajili ya udhiya, kwa ajili ya kuchinja katika kutekeleza sunna hii ya udhiya.
Katika kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj, Waislamu wenye uwezo visiwani Zanzibar na ulimwengu mzima wamehimizwa kutekeleza ibada ya udhiya, sunna ya kuchinja, katika kipindi hichi cha kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Katika mazungumzo yake na KTV huko Mtoni Kidatu, Sheikh Isa Bakari Isa amesema Waislamu wamehalalishwa kuchinja kwa ajili ya Eid al-Hajj, kwani hiyo ni sunna iliyo muhimu baada ya ibada ya Hija.
Al-udhiya, neno la kuchinja, hii ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyogogotezwa, ni sunna iliyo na nguvu sana, kama vile ambavyo Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alitaka kumchinja mwanae kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kutaka kurudia kufanya jambo lile, Allah akambadilishia, baada ya kuchinja binadamu akambadilishia kondoo aliyenona. Kwa hivyo anaotakiwa kuchinja ni Muislam aliyefikia baligh, aliye na akili, na kinachotakiwa kuchinjwa ama ni ngamia aliyetimia umri wa miaka 5, au ng'ombe aliyotimia umri wa miaka 2, au mbuzi mwenye angalau mwaka mmoja. Baada ya kutekeleza swala ya Idi, hapo ndio Muislamu atakiwa kuchinja mnyama aliyomwandaa. Na baada ya kuchinja, masha Allah, atakiwa nyama ile kuigawa kwenye mafungu matatu. Fungu moja itakuwa ni lake na watu wake nyumbani, na fungu moja la majirani waliomzunguka, mafukara maskini waliomzunguka, na fungu la tatu atalitoa sadaka kwa watu wa mbali, kwa mfano marafiki, mashehe, mambo kama hivyo. Hiyo ndio neno udhiya.
KTV imetembelea pia soko la samaki Malindi na kuzungumza na wafanyabiashara na wanunuzi wa samaki kuona bei ilivyo katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj.
Msingi kwamba wazingatie sana katika hii sunna ya kuchinja, kwa sababu ni jambo tukufu sana, ni jambo tukufu sana. Na vile vile katika kusherehekea hiyo sikukuu ya Eid al-Hajj wasikiuke ile miko ya dini ya Kiislamu. Bei ya samaki imepanda hasa kwanza kutokana na mazingira yalivyo, upepo mwingi sasa hivi. Wachilia mbali kwamba kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj, lakini sasa hivi kutokana na hali ilivyo, bei ya samaki imepanda. Hapa labda kwa uzoefu wangu nilionao, basi ile siku ya sikukuu ya Eid al-Hajj basi unaweza ukaja hapa ukapata samaki rahisi kuliko ni kipindi hichi ambacho bado. Kwa uzoefu wangu nilionao katika eneo hili.
Leo nimenunua kolekole wakubwa wale, kawaida bei yake inakuwa shilingi 7,000, 6,000 kwa mmoja, lakini kwa leo nimepata kwa shilingi 10,000 kutokana na nahisi ni msimu wa sikukuu, kwa hiyo wameamua kupandisha bei.
Ikumbukwe ya kwamba ibada ya Hija ni ibada inayotekelezwa kila mwaka kwa kila mwenye uwezo na kuchinja baada ya sala ya Eid al-Hajj kwa ajili ya kukamilisha sunna ya ibada hiyo. KTV inawatakia waumini wote wa Kiislamu duniani Eid Mubarak.
Watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'dhin wa nufikha fi as-suri fajama'nahum jam'a.